Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nijielekeze kwenye hoja zilizotolewa hapa. Baada ya ahadi kwamba yale yote yanayohitajika vijijini tutafanyia kazi, na baada ya miaka 5 kama mimi sikumaliza, watakao kuja nyuma yangu watakuja kuyafanyia kazi. Lengo ni Tanzania yote istawi, ing'are na iwe Tanzania ya maendeleo. Sasa nijielekeze kwenye hoja za chai na parachichi. Nikianza na hoja ya chai, najua kwenye chai kuna mtu anaitwa Watco na kuna mtu anaitwa Mohammed Enterprises. Ndugu zangu, mashamba haya tuliyatoa tukiamini kwamba sekta binafsi tutafanya nayo kazi kwa ajili ya maendeleo ya watu, na ndivyo inavyotokea. Maeneo mengi serikali tumeamua kufanya kazi na sekta binafsi, na kwa pamoja tunasaidiana kuleta maendeleo ya watu. Kwa maana hiyo, serikali tuliweka mazingira mazuri ya uwekezaji, sheria, sera na mambo mengine. Mazingira mazuri ya uwekezaji, mazingira mazuri ya kufanya biashara, lakini pia mazingira mazuri ya kufanya kazi. Na ndio maana tunapeleka umeme, tunajenga mabarabara, tunapeleka maji, ili sekta binafsi ikiingia maeneo kufanya kazi, hizi shida ziwe hazipo. Pamoja na kusaidia wananchi, lakini kujenga mazingira sekta binafsi ifanye kazi vizuri. Sasa tulikubaliana na wenzetu hawa Wetco na Mohammed Enterprises kuwapa mashamba na waweke viwanda ili chai hii iongezwe thamani kabla ya kusafirishwa. Lakini inavyoonekana kwamba hii kazi sasa imewashinda. Kinachofanyika serikalini, serikali tumeunda timu ambayo inafanya tathmini ya mashamba na viwanda. Lengo letu ni serikali kuyachukua mashamba yale pamoja na viwanda na kumilikisha kwa vyama vya ushirika chini ya uongozi wa serikali. Chini ya uongozi wa serikali. Kwa hiyo huko ndiko tunakoendea. Lakini la pili, tunajua kwamba watu hawa wana madeni kwa wafanyakazi wao wa viwanda, lakini pia kwa wakulima. Tunajua. Na nataka niwaambie, tumewaelekeza waanze kulipa madeni ya watu. Na tumewajengea mazingira mazuri na mabenki wapate mikopo ili waanze kulipa madeni ya watu. Kwa tunakwenda kusimamia, lazima madeni yalipwe. Madeni ya wakulima, lakini pia madeni ya wafanyakazi wa viwanda lazima yalipwe kabla serikali haijachukua mashamba na kuwamilikisha wanaushirika. Kwa nataka niwaahidi, si muda mrefu madeni yatakuja kulipwa. Kwa upande wa parachichi, kwanza ni washukuru wakulima wa Mbeya, Njombe, Iringa kwa uzalishaji mzuri wa parachichi. Parachichi yetu imepata soko duniani. Nadhani sisi ni watatu, ukiacha Afrika Kusini, Kenya, na sisi ni watatu kwa ukanda huu wa Afrika kwa kuzalisha parachichi nzuri zinazokwenda kwenye masoko. Lakini kama mnavyojua, biashara bei inapanda na kushuka. Na kwenye chai ni hivyo hivyo. Soko la dunia limepanda halafu likashuka. Na ndio maana wawekezaji hawa wakashindwa kuendeleza. Lakini sisi kama serikali, kama soko ni zuri, kama soko ni baya, wajibu wetu kukamata wakulima wetu, na ndicho tutachokwenda kufanya. Sasa kwa upande wa parachichi, mbali ya Afrika nchi tatu hizi kuzalisha kwa wingi, duniani maeneo mengine ya bara la Asia na kwengine wanazalisha parachichi. Na kwa bahati mbaya zinazaliwa wakati mmoja, na ndio maana bei inashuka na wanunuaji wanakuwa na uwanja mpana wa kuchagua. Tunachokwenda kukifanya, hatua tunazochukua, tunakuja kujenga vituo 50 vya kuhifadhia parachichi, viwili vitakuwa hapa Rungwe. Vituo ambavyo vitakuwa na baridi ya kuhifadhia parachichi na mazao mengine ya mboga mboga, ili tuvute muda. Wakati wa mataifa mengine yamezalisha parachichi na zinanunuliwa duniani, Za kwetu zivute muda, na tunatarajia vituo tutakavyovijenga vitaweza kuhifadhi parachichi zetu kwa miezi 3 ili soko lipande kule duniani. Kwa hiyo hilo ni moja. Wakulima wanaushirika na wengine watauza kwenye vituo, tutazikusanya, tutaziweka vizuri, tutazihifadhi kusubiri soko lipande bei. Lakini jengine katika parachichi, nilisema wakati nafungua kampeni, tuna lengo la kuweka kongani za viwanda kwenye mawilaya. Kwa upande wa Rungwe huku tutakuja kuweka viwanda chini ya vijana kwenye mpangilio ule wa BBT, jenga kesho iliyo bora. Tutawajengea vijana viwanda vidogodogo vya kuongeza thamani zao la parachichi. Kwa zile zinazoharibika zenye dosari ambazo hatutoweza kuziweka, tutazalisha vitu vingine, mafuta, vyakula vya wanyama na mambo mengine kutokana na parachichi. Kwa tutakuja kuweka viwanda, vijana wetu waweze kuzifanyia kazi, kuziongeza thamani parachichi ili kutoa mazao mengine. Lakini katika parachichi tumeamua sasa, kwa sababu tumeamua kutoa miche bure milioni 1 kwa wakulima wa parachichi na wale wapya wanaoingia kwenye kilimo, tumeamua kuajiri pia maafisa ugani maalum kwa ajili ya zao la parachichi, na hawa watawekwa kwenye maeneo ambayo yanalimwa parachichi, wawaeleze jinsi ya kwanza kupima udongo, kwa sababu ili upate mazao mazuri, iwe mtu iwe mazao ya kilimo, mtu ukitaka kujifungua watoto wazuri lazima uwe na afya nzuri, ndio watoto watatoka wazuri. Kwa hiyo na udongo vile vile, ukitaka utoe mazao mazuri lazima upime afya yake na ujue unahitaji kitu gani. Kwa maafisa ugani hawa watapima udongo, wajue hali ya udongo, lakini pia kutoa huduma za ugani, pembejeo, mbolea na huduma nyingine kwa wakulima. Tutaajiri maafisa ugani maalum. Katika hatua nyingine, ruzuku itaendelea kwenye zao la parachichi kwa mbolea na dawa ya kupulizia ile nini mnaita copper sulfate, si ndio? Ambayo mnapulizia kwenye parachichi, itatolewa na serikali bure. Tayari tulishanunua dawa hii ya shilingi bilioni 2 ambayo tutaanza nayo na tutaangalia mahitaji ya wakulima ili kulikuza zao la parachichi zije vizuri, tuweze kuzihifadhi na tuende kwenye soko tukiwa tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio kwa upande wa zao la parachichi. Mambo mengine ndugu zangu yote yamesemwa hapa. Waheshimiwa wagombea ubunge wa maeneo yenu tutawakabidhi hapa leo ilani. Tuliwakabidhi jana ilani za uchaguzi, lakini kuna vitabu vidogo vya ilani vinavyohusu mkoa wenu, vyote wanavyo. Watapita kwenye maeneo yenu waseme kila eneo serikali imejipanga kufanya nini, ilifanya nini na inajipanga kufanya kitu gani, lakini pia kusikiliza changamoto za wananchi wa eneo hilo au za wananchi wa majimbo yao, ili watakapokuja bungeni waweze kuwasilisha changamoto zile na serikali ifanyie kazi changamoto wabunge wenu watakao kuja nazo. Sasa baada ya kusema hayo, sasa nifanye kazi iliyonisimamisha hapa, nayo ni kuomba kura.